Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku hii ya leo iwe ni siku yenye kheri na ni siku yenye baraka kwetu sisi, kwa sababu Jumatatu ndio siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba shehe, salatu tauba inasaliwa vipi? Swala ya kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala inasaliwa vipi? Na mimi nikaona bora nitoe klipu hii ili ipate kuwafikia watu wengi na watu ambao hawajui namna ya kuswali salatu tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili awasamee madhambi yao. Basi inshallah leo naomba tuende sambamba ili upate kujua salatu tauba hiyo inaswaliwa vipi. Salatu tauba ni simple mathematics, yani ni jambo jepesi sana kuswali kwa sababu unaswali kama kawaida, isipokuwa tu kuna dua ambayo nitakusomea hapa ili na wewe upate kuisoma dua hiyo, inakuwa ni mara moja Allah anakukubalia toba yako. Salatu tauba ina rakaa mbili. Salatu tauba ina rakaa mbili. Rakaa hizi utaziswali vizuri zaidi wakati wa usiku, watu wamelala. Wewe amka usiku kama ni saa 8, saa 9, swali rakaa mbili hizi za salatu tauba. Swala hii manuizi yake utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, unafunga swala yako. Hii ndio nia yake, nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako hapa unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasoma ile dua ya ufunguzi wa swala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila in wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ndo dua ya ufunguzi wa swala. Swala yoyote ukiswali, hii dua ya ufunguzi wa swala ni muhimu kuisoma. Kwa ukishatia nia yako, nawaitu usalli rak'ataini salatu tauba lillahi ta'ala, unafunga swala yako, Allahu akbar. Kisha utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unasoma hiyo dua ya ufunguzi wa swala. Ukimaliza kusoma dua hiyo ya ufunguzi wa swala, utasoma alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha mpaka mwisho. Ukishafikia ghairil maghdubi alaihim waladdallin, pale unakaa kimya kama kawaida. Kisha utasoma sura yoyote unayojua wewe kwenye Qur'an. Kwa baada ya kusoma alhamdu, utasoma sura yoyote ambayo unaijua wewe katika Qur'an. Baada ya hapo tena utarukuu kama kawaida, manuizi ni yale yale, maneno ya kusema kwenye rukuu ni yale yale, maneno ya kusema kwenye sijda ni yale yale, maneno ya kusema kwenye itidali ni yale yale, zote maneno ni yale yale. Raka ya kwanza umemaliza, na raka ya pili utakuja hivyo hivyo, utasoma alhamdu mara moja na sura yoyote unayojua wewe kwenye Qur'an. Kisha raka mbili hizo utakaa tahiyatu, utasoma tahiyatu, utamswalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu yako. Ukimaliza hapo utatoa salamu. Ukishatoa salamu sasa pale, sawa, ukishatoa salamu pale utasoma dua hii ambayo inaitwa Sayyidul Istighfar. Utasoma dua hii Sayyidul Istighfar. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dua hii utaisoma kama ni mara 7 au ni mara 3, ni wewe mwenyewe tu utakavyoamua. Kwa hii dua utaisoma baada ya kutoa salamu zile rakaa mbili za salatu tauba. Lakini pia kuna baadhi wanasema kwamba dua hii unaisoma kwenye sijida yako ya mwisho, ile raka ya pili ile sijida yako ya mwisho, pale kwenye sijida ndio unaisoma dua hii. Kama umeihifadhi kichwani, basi ni vizuri usome pale katika sijida yako ya mwisho. Kama hujahifadhi kichwani, ni utaisoma baada ya kutoa salamu. Zote zinasihi. Kwa ima utaisoma katika sijida yako ya mwisho au utaisoma baada ya kutoa salamu istighfar hiyo. Ukimaliza kuleta istighfar hiyo, utaleta zako istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 100, astaghfirullah alazim wa atubu. Hizi ni istighfar. Hiyo ni istighfar ya pili. Kwa istighfar ya kwanza ni hii sayyidul istighfar, hii ndi bwana wa istighfari zote. Ukishaleta istighfar hii ya kwanza, utaleta istighfar ya pili, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 100. Kisha na kuongeza ya tatu, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, na hiyo utaipiga mara 100. Kisha istighfar ya nne, astaghfirullah alazim li wa liwalidayya wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Hii nayo utaipiga mara 100. Astaghfirullah li wa liwalidayya, astaghfirullah alazim li wa liwalidayya walilmu'minina wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ukimaliza hapo istighfar zako nne hizo, utakuwa umemaliza kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena hapo cha kufanya ujutie yale madhambi yako ambayo ulikuwa ukiyafanya. Omba dua zako kwa Allah, mwambie ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu niliyofanya, nimefanya kadha kadha kadha, kwa lugha yote ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena ni mwenye huruma. Kwa salatu toba, ukimaliza hapo, omba dua zako zote, Mwenyezi Mungu inshallah atakusamehe madhambi yako na utakuwa uko msafi kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah hiyo ndio salatu toba inavyoswaliwa. Rakaa zake ni mbili, utasoma sura yoyote unayojua wewe katika Qur'an. Tumwombe Allah tufanye wepesi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.